Katika mkakati wa serikali wa kupambana na ugonjwa wa korona, halmashauri ya wilaya ya Kibondo mpaka sasa imefanikiwa kuchanja jumla ya watu 5219 kupitia chanjo ya Jonhson na Johnson, huku ikiendelea na mpango huo baada ya kupokea chanjo nyingine aina ya Sinopharm dozi zipatazo 3000. Hayo yamebainishwa na mratibu wa chanjo wilaya ya Kibondo Bwana Malili Malugu wakati akiwasilisha taarifa ya mpango shirikishi na harakishi dhidi ya chanjo ya korona katika kikao cha tathmini cha kamati ya afya ya msingi wilaya ya Kibondo.
Kibondo. Tuliweza kuchanja watu wapatao 5219, lakini mapokeo yetu ya chanjo, tuliweza kupokea chanjo mwanzoni kabisa wakati tunakwenda kuzindua, tuliweza kupokea chanjo zipatazo 5370 kutoka mkoa, na hivyo basi zoezi lilipozinduliwa mpaka kuja kukamilisha zoezi zima la mpango harakishi na shirikishi, tuliweza kuchanja watu wapatao 5219, ikiwa ni asilimia 97.2 ya dozi zote ambazo tulizoweza kuzipokea wilayani Kibondo.
Mganga mkuu wa wilaya ya Kibondo Dr. Henry Chinyuka amewataka wananchi kutokuwa na wasiwasi juu ya chanjo zinazotolewa kwa kuwa ni salama kwa afya ya wananchi.
Hata ukimsikiliza mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani ni kwamba amewaomba nchi mbalimbali waweze kutuchangia zile nchi ambazo hatuna uwezo wa kununua zile chanjo au kutengeneza. Kwa hiyo labda Marekani anasema mimi nchi za Afrika nitapeleka dozi 2000. Mchina anasema mimi nitapeleka dozi 3000. Mrusi anasema nitapeleka hizi. Kwa hiyo kwa awamu yetu ya kwanza Marekani ndio alioanza kutuletea dozi zake ambazo aliahidi ataziweka kwenye kapu ili na sisi tupate. Ule mchango wake umeisha. Lakini kuna dozi nyingine ambazo Mchina naye aliahidi hizo Sinopharm, lakini pia Pfizer pia nazo zitakuja. Kwa hiyo ni makampuni mbalimbali yaliungana katika, kuna nchi mbalimbali katika kusaidia.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali Aggrey Magwaza ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya chanjo wilaya amewataka wananchi kuendelea kuiamini serikali yao na kujitokeza ili kupatiwa chanjo hiyo ambayo itasaidia kupunguza ugonjwa wa korona kote nchini.
Tulipanga mikakati hii kwa pamoja. Leo tumeletewa taarifa ya nini tulichokipanga, tumefanikiwa wapi, kuna changamoto zipi, na leo mmetoa ushauri jinsi gani ya kusonga mbele ili tupate matokeo mazuri. Na kweli kwamba serikali yetu inatupenda na imetuletea chanjo nyingine baada ya ile ya dozi za kwanza zile za Jonhson Johnson kuisha. Sasa tuna Sinopharm, na tuendelee sasa kushiriki kwa pamoja kutoa elimu hii kila tunapopata fursa ya kuongea na watu wetu, au ni watu wa familia mmoja, wawili, wangapi, katika hadhara yote utakayopata, basi tulibebe hili kwa pamoja, ni kwamba liwe ni agenda yetu sote, kila tunapopata nafasi kuzungumzia, kuwahamasisha watu na kuwashawishi waondokane na mawazo yale ambayo ni potofu.